Ambapo zaidi ya magunia 300,000 ya sukari yamenaswa na maafisa wa polisi katika bohari moja huko Mombasa. Serikali inaendelea na uchunguzi kutathmini uhalisia wa sukari hiyo, wakati mmiliki wa biashara hiyo akidai kwamba amekuwa akifuata sheria na kanuni zinazohitajika.
Nje ya bohari hili kila kitu kinaonekana kuwa shwari, mita chache baada ya kusonga karibu.
What is the empty bag here?
Manager, what is the problem?
Why are you bringing press here?
Walikuja wenyewe.
Sisi tunapata order. Order imetoka, polisi wamevamia mahali, tumepigiwa simu ndio tumekuja hapa.
Baada ya kuruhusiwa kuingia ndani, zaidi ya magunia 300,000 ya sukari kutoka Brazil na Misri yapo hapa na maafisa wa polisi wanayatilia shaka.
We found even some trucks outside the stores getting out with some sugar. We stopped the trucks and they are outside this store.
Lakini mmiliki wa bohari na biashara hii anahisi uonevu.
That I am packing Brazil sugar into Egypt sugar, which I challenged them. I said they can open it. They can check any bags they want to check. And all the imports are done legally with all documentation I have. It has been cleared by cabs. Everything is in order. But I don't know why I'm being arrested.
Kando na hayo, vitengo vya usalama na ukaguzi wamezua dosari ya mbona sukari kupakuliwa tena katika bohari hii.
This has of course been taking place because right where we are standing, we can see there are some empty sacks, and we found those people doing that work.
Haya yanajiri wakati kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale amedai kuwa amewasilisha orodha ya kampuni zilizohusika katika uagizaji wa sukari ya magendo. Zaidi ya magunia 300,000 yapo katika eneo hili na maafisa wa polisi wanasema kwamba uchunguzi zaidi utaendelea ili kubaini mbivu na mbichi. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.